Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watukufu Waislamu na wale ambao sio Waislamu. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya. Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezwa na chochote. Mwenyezi Mungu ambaye hana mwanzo wala mwisho, aliyeumba uhai na umauti ili kutaka kutujaribu. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nataka nizungumze hili kwanza, nianze na hili muhimu sana. Wengi wamekuwa wakinipigia simu na kuniuliza. Nimegundua sana Afrika, wa Afrika, kinachotuumiza sana Waafrika, hakuna watu wenye roho mbaya kama Waafrika. Samanini kwa kutumia maneno haya, lakini ukweli ndio huo. Hakuna watu wenye roho mbaya kama Waafrika. Hakuna watu wa binafsi, walafi, wachoyo kama Waafrika. Mwafrika anaona raha akimsikia Mwafrika mwenzake anateseka badala ya kumwonea huruma. Na watu wajinga duniani wamebaki ni watu wawili, Waarabu na Waafrika. Hawa watu kubadilika kwao itawagharimu sana, kwa sababu fitina ndio maisha yao, husuda ndio desturi yao, uongo na chuki ndio mila zao. Japo kuwa sio wote, lakini kwa kiwango kikubwa ndio maisha yetu. Hii kitu itatumiza sana. Nimefanya uchunguzi yakinifu, nimeona hata Kenya yale maandamano ya Gen Z ni maandamano ya chuki tu kwenye serikali yao. Yaani ni chuki tu ndio inayowaumiza Waafrika. Yaani mtu hataki kufikiri ataishije, anataka hata fikra ya mawazo yake juu ya maisha akayawaze rahisi. Yaani wanashindwa hata kuelewa. Sasa kuna watu wameuliza kuhusu mafuta haya, ndio nataka nianzie hapo. Mtu mmoja akasema, Bwana Mwaipopo, ina maana wewe peke yako ndio unaagiza au mafuta kutoka Palestina, wengine hawaagizi? Sasa kwa swali hili mnamuona huyu mtu ana akili? Unajua mtu mjinga utamjua kwa maneno au majibu yake. Kwa swali hilo la kuniuliza mimi ndiyo ninaagiza peke yangu mafuta haya, je, huyo mtu mnamuona anazo akili? Kwa swali hilo tu. Kwa swali hilo tu mnaona huyo mtu yuko sasa? Yaani nini husuda na wivu? Anataka lazimishe kila anachotaka yeye. Na yeye anafikiri mimi ninavyokuja hapa kwenye YouTube na walazimisha watu waje kwangu. Brother, mimi simlazimishi mtu aje kwangu anunue mafuta, wala aje kwangu atibiwe. Yaani mimi roho yangu ningefunua iko comfortable, iko flexible, ina relax tu. Mtu kuja kwangu ni yali yake. Ni sawa na makanisa yako mengi, kuna Katoliki, kuna Sabato, kuna Anglican, Moravian, TAG, Assemblies of God. Kila mmoja ana haki ya kwenda kanisa analoona aingie. Katoliki hamlazimishi mtu. Yaani mtu anakwenda kwa yale yake, kwa amini kwamba nimeamini kanisa hili. Sasa huwezi kumwambia mwenzako mbona kanisa lako liko hivi, na maana wewe ndio umejenga. La, wewe ukiona umeshindwa ondoka. Kwa na mimi ukiona huwezi kuja kwangu ni uongo, nenda katafute sehemu yenye ukweli, nenda kahudumiwe. Si basi mishipe na kutoka mate na kukauka kwa ajili gani? Kwa Waislamu misikiti iko mingi na madhehebu mengi, kuna Suni, kuna Askaria, kuna Kadiria, kuna Salafi, kuna Ansari Sunna, kuna Ibadhi. Hao wote ni madhehebu ya Kiislamu tu. Ukitaka nenda dhehebu lolote, hakuna mtu anayekulazimisha. Ukimwona Ansari anapendeza kwa ndevu zake, ukimwona Salafi anapendeza kwa ndevu, na wewe fuga ndevu, ingia na kanzu fupi na kilemba. Usianze kumwambia wewe mbona unavaa kanzu unapendeza? Kavaa Yesu na yake anapendeza, na wewe nenda. Kama huwezi basi kaa kimya, waache wenzako wavae sunna. Nataka nimjibu mtu mjinga huyu, anahangaika sana na mafuta. Anahangaika sana. Roho yake inaumia sana. Hangaika na maisha yako. Mwaipopo huwezi kumweza, humwezi. Yaani hata chembe huwezi, humwezi Mwaipopo. Ni mtu ambaye Mungu kampa neema na ameitafuta neema na kaipokea kwa mikono miwili kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hizi roho mbaya ndugu zangu, mimi wanashangaa sana.
Nianze na hasa upande wa ndugu zetu wa Kristo. Sio wote, sio Wakristo wote. Naomba nieleweke. Wako Wakristo ni watu na ni binadamu. Lakini wako Wakristo, yani mpaka unaweza kumshangaa. Mfano, mimi juzi tu hapa nilikuwa nimekwenda vijijini huko. Nikapiga picha msikiti mmoja mdogo nikaurusha kwenye channel yangu ili watu waone wakawasaidia wale watu. Anainuka mtu mjinga mmoja, tena Mkristo. Tena Mkristo. Anasema, oh, wewe zile hela ulizochangiwa ziko wapi? Huyu mtu mjinga kweli huyu. Sasa hapa nikwambie ndugu yangu, mimi siombi sadaka kwa Waislamu. Maisha yangu mimi huwa sina tabia kumnyenyekea mtu na muheshimu mtu kwa jinsi anavyojiweka. Na nikashindwa kumuelewa ndugu yangu, kwani unaumia nini Waislamu wakienda kujenga huo msikiti? Huyo Mkristo huyo. Waislamu hata kama ni mwanichangia, sio wamenichangia Waislamu mimi. Hata nikizile wezi na kuuma nini? Mbona kanisani mnaiba masadaka, mnakula masadaka, mnatozwa mahela? Mbona Waislamu hawaingii kwenye makanisa yetu? Wewe kinakuuma nini sisi kwa Waislamu? Msikiti wa Waislamu, Mwaipopo Muislamu, sadaka wamechanga Waislamu wamempa Mwaipopo. Hata siku moja Muislamu huwa akitoa msikiti anafuatisha simulizi. Hata siku moja Muislamu hana tabia hiyo. Wewe pokea sadaka za Waislamu, iba, kula, utajua na Mungu wako. Lakini kamshangaa huyu bwana, na ni Mkristo, na naomba hakuna Muislamu anaweza akatoa sadaka akafuatisha simulizi. Hakuna. Tena sadaka ya shilingi 10,000 Muislamu akafikiria. Waislamu wanaibiwa mabilioni na wayazungumzi. Msikiti wa Manyema hapo ulisikia mwaka jana umepiga bilioni 2. Watu wameiba B2. Lakini umesikia Waislamu wanazungumza, wamemwachia Mungu tu. Hiyo ndio kazi ya Waislamu, wanajua yuko. Sasa wewe unaumia nini wakienda Waislamu wakijenga huo msikiti? Pilipili ziko shamba zinakuwasha za nini? Na ndio nataka niwaambieni Waislamu hawatakuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka Waislamu mfuate mila yao. Yaani wao wakiona jambo lolote la kimaendeleo kwa Waislamu, mishipa inawasimama. Kwa nilitaka nianze na hili mjue roho mbaya za baadhi ya Wakristo dhidi ya Uislamu. Mafuta haya yanamtoa mtu imani. Nimeeleza mafuta haya hayatoki Tanzania, hayatoki Spain, hayatoki Italy. Hii ni zeti zaituni original, inatoka Palestina, inatoka Middle East. Mtu analeta maneno wa uongo. Sasa kama uongo ya kwako ya kweli yako wapi? Yaani ndio tabia ya Watanzania, ya Waafrika. Na nimechunguza hata kwa wanasiasa, nitakuja huko ili muone kwamba ni watu wa ajabu baadhi yetu. Sasa unapinga, onyesha ya kweli kwamba hayo ya uongo ya kweli haya hapa. Ungefanya hivyo watu wangekusadiki. Sasa nieleze, nizidi kueleza kwamba mafuta haya yanawasaidia watu wa aina fulani na ni tiba tumekuwa tukitibisha, na watu wengi wanalogwa, na maisha ya watu wote mkiona ndugu zangu yanaharibika ni uchawi. Uchawi ndio unaoharibu maisha. Dalili za mtu aliyeharibika na uchawi atapaka mafuta haya. Kuna watu wako Ulaya wanakuja hapa. Dalili ya kwanza ya mtu aliyelogwa kwanza ni kutokukaa na pesa. Ukipata pesa ikai, na kuipata pesa ni shida sana. Unakuwa unaambatana na madeni mengi, maradhi yasiyotibika, mikosi, mabalaa, migogoro katika nyumba yako, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu, maumivu makali ya kichwa, kusikia vitu vinatembea mwilini, mgongo kuwa unauma sana na miguu kuwa inauma sana na ganzi kubwa kwenye miguu na kwenye vidole. Haya ndio maradhi yanayotokana na ushirikina. Haya ndio maradhi yanayotokana na ushirikina. Ukilala unaota ndoto ya kutisha, utapaka mafuta haya. Na dalili ya kwanza kuona kama umelogwa, ukipaka mafuta haya unaweza ukajikuta mtu anakupigia simu, anakuchangamkia, anakuchekea kweli. Wewe muangalie tu. Juzi kaanguka mtu hapa, kajisaidia paka haja ndogo hapa hapo ofisini kwetu. Chupa hii moja ni shilingi 20,000. Watu walioko mikoani tunawatumia. Unaweza ukatumia chupa mbili, chupa tatu mpaka chupa tano. Ni bora ukipiga simu niambie tatizo lako. Sio mimi naomba chupa mbili. Ah, shekhe niambie, unaweza kuwa utakiwa utumie chupa mbili, unatakiwa utumie chupa moja au nusu chupa au chupa tatu. Usijikasimie, mimi siuzi mafuta, mimi natoa tiba. Watu wa Ulaya na Mashariki ya Kati tunatuma kwa DHL. Watu wa Dar es Salaam tunapatikana Magomeni Mikumi. Magomeni Kagera. Ofisi yetu hapa ipo Magomeni Kagera.
Shuka petrol station ya Oilcom. Petrol station ya Oilcom. Ukishuka hapo tupigie namba zetu hizo hapo. Hiyo namba wa nje ya nchi mtapiga kwa WhatsApp, ndani ya nchi mnapiga kawaida. Watoto wa kike kutokuolewa, vijana kutokuoa ni mashetani na uchawi. Na kuna mtu anaweza akakujua wewe nyota yako bado kijana balobalo, akakuangalia akajua tu atakuja kwa mtu fulani, anavuruga maisha yako. Paka mafuta haya usiende kufanya ushirikina. Achana na mambo ya kichawi. Sasa nije swala la pili. Ili swala naomba mnisikilize kwa makini sana. Nimeshindwa kulitolea majibu, sasa nimeona bora niseme na mimi. Na ninaposema haya mimi sisemi kwa chuki ya mtu, kwa sababu hii ni nchi yetu wote. Unapotuhumu serikali ina maana unataka watu waichukie serikali. Na watu wakichukia serikali ina maana nchi inaingia kwenye matatizo. Na ndio nasema akili za Waafrika sisi tuna matatizo sana. Tuna matatizo sana Waafrika, tujitathmini. Na ndio maana wazungu wanatuchezea kama wanavyochezea viatu vyao, kwa sababu uwezo wetu baadhi yetu Afrika ni mdogo wa kufikiri. Mbona wazungu wanafanya siasa lakini hawafanyi siasa za kutukanana, za kudhalilishana, za kutengezeana, kukwamishana, maneno ya uongo? Hayafai. Hayafai. Mfano maneno aliyosema Polepole. Polepole amezunguka kote, lakini kiukweli kabisa kabisa Polepole chuki yake kubwa ni kwa Rais Samia. Kwa nini Rais Samia amegombea urais? Huu ndio ukweli. Polepole anasahau hata yeye alikuwa ni kiongozi wa CCM. Polepole alikuwa ni kiongozi wa CCM. Anakwenda anasema kwamba utekaji umezidi. Hapa ndipo nikamwona kijana hawezi, uwezo wake ni mdogo wa kufikiri. Polepole anasema Magufuli alikuwa anakemea utekaji. Rais Samia hajawahi kukemea hata siku moja mpaka watu wanakufa. Hayo maneno yasema ni ya kweli. Labda nikukumbushe. Wakati Rais Samia Suluhu ameingia madarakani kule Lindi au Mtwara kama sikosei, kusini, kuna kijana aliuawa na polisi. Yule kijana alikuwa anafanya biashara ya madini. Walimuua askari. Kama mnakumbuka ndugu zangu. Wakati wa IGP alikuwa kama IGP Silo. Wale askari wote walikamatwa, sheria zikafuatwa, wamekaa jela na juzi wamehukumiwa askari wawili kunyongwa. Sio serikali ya Samia hiyo. Serikali ya Rais Samia Suluhu imewahukumu watu kunyongwa kule. Utasemaje kwamba wafai? Alafu acheni kuwachonganisha. Rais Magufuli, Kassim Majaliwa, Rais Samia Suluhu Hassan, wote walikuwa ofisi moja, dawati moja, chama kimoja. Sasa mimi nashindwa kumuelewa Polepole. Hayo wanayoyafanya yana maslahi gani katika nchi? Yana maslahi gani katika chama chake? Kwa nini usingevumilia tu Rais Samia amalize muda wake wa miaka yake mitano, utaendelea, mtaendelea. Kama utakuja kugombea urais utakuja. Na waliomweka pale Rais Samia sio yeye kajiweka, amewekwa na CCM yake. Sasa lipi jambo jipya hapo ndugu yangu? Sasa huu ndio Uafrika, kwamba unataka uonekane wewe ndio ulikuwa kiongozi mzuri, mwenzako Samia mbaya. Ndio ni hivyo tu. Sasa tukienda hivyo Waafrika wenzangu, tunajikwamisha. Hii nchi ni yetu. Sasa nikisema hivi mtu, oh, wewe CCM unakulia timing. Sasa mimi na ugomvi na CCM, mimi sina ugomvi na CCM. Mimi sina ugomvi na serikali yangu. Hata akiondoka Rais Samia, akaja John, akaja Paulo, akaja Mohamed Ikulu, mimi haya ndio maneno yangu na huu ndio msimamo wangu. Na sisemi haya mimi kutafuta ubunge, udiwani wala a. Na hapa ndipo tunapofeli. Tunafeli sana nukta hii. Sasa labda nizungumze kidogo na kaka yangu, nimemwona jana Cyprian Msiba. Msiba namheshimu sana, nampenda sana, ni ndugu yangu, rafiki yangu mpendwa, haki ya Mungu. Alipokuwa anakuja yuko Dar hapo wakati ule, yuko Channel 10, alipotoka Channel 10 tumekuwa tukikaa naye pamoja mpaka amekuwa wakati wa Magufuli, tunapigiana simu, tunacheka, ni mtu wangu wa karibu sana, nampenda, ni mpambanaji. Lakini kuna vitu nikwambie kaka yangu Msiba, usijiingize. Nimekusikia jana ulikuwa unaeleza kwamba ulivyofanya kule jimboni kwako, ulijenga shule, sijui ukatengeneza madawati. Hayo ulifanya kwa ajili ya uzalendo na kutafuta radhi za Mungu na uzalendo. Unaeleza ya nini? Kwa hiyo uliyafanya yale Ili upate ubunge, kitu ambacho sio sahihi. Na mimi ndio maana nasema kila siku, sifanyi haya ili mimi niwe mbunge. Mimi nafanya ni wajibu wangu kuzungumza, kuambia Watanzania tuache vurugu, ni wajibu wangu kama mhubiri wa dini. Sasa Msiba, nikwambia kitu kimoja, CCM kukunyima ubunge wa kuchaguliwa sio kwamba wewe serikali haikutaki. Inaweza kuwa inakupima ione uzalendo wako, uvumilivu wako. Rais ana macho mengi. Rais anakuona huko uliko. Kokote uliko rais anakuona. Sasa inawezekana kuwa umefanyiwa hivyo ili kuona uwezo wako wa kustahimili, uzalendo wako ukoje. Sasa unaanza na kujidumbukiza kwenye mambo ya kuponda tena serikali. Lakini kaka yangu Msiba, kazi uliyoifanya wewe katika nchi ni kubwa. Wewe ndio ulikuwa unataka tuwe wazalendo, na wewe ulijiita mwanaharakati huru kuzungumza watu wabaya wanaohujumu nchi. Na mimi nikakuheshimu, na leo mpaka nitaendelea kukuheshimu, siwezi kukudharau. Lakini leo tena umebadilika bidu, kwa kukosa ubunge unaanza kuisema tena CCM mbaya, serikali mbaya. Kwa nini wabunge wengine wao wabunge wanaorudi mara kwa mara si mmewachagua wenyewe? Kwa nini wanajichagua? Au wabunge watoto wa viongozi kwa wabunge wanachaguliwa na chama cha CCM, wanaomba kama wanavyoomba wengine. Sasa mngewakataa wasingepita. Mimi naamini hivyo. Mkiwakataa hawawezi wakapita. Lakini mpaka wanafikia hapo kupita, ina maana mmewakubali, mnawaamini na mnawataka. Kwa maana nzima msiwalaumu hivyo, mnakosea. Kwa nimetaka kuna si tu kangu Msiba. Jambo la tatu nataka nimalize na Wakenya. Wakenya washike adabu yao. Wasituone sisi ni mabubusa. Nimeona toka juzi wanamchambua Rais Samia, wanaichambua serikali, wanatuchambua Tanzania kwamba sisi hatukusoma. Sasa leo nataka nikuelezeni, Watanzania ni wasomi kwa Afrika Mashariki. Tena wasomi kweli kweli. Hayo maneno ya kujidanganya eti mnajua Kiingereza, Watanzania Kiingereza tunajua vizuri sana, Kiswahili tunaongea vizuri sana. Wakenya hamjui Kiswahili, hamjui hata Kiingereza kwa ajili ya ukabila. Hivi hicho Kiswahili mnachoongea ni Kiswahili gani? Nataka nikuelezeni, mmemchambua sana juzi rais wetu na nchi yetu kwa sababu ya kusema kwamba wageni wasifanye biashara ndogo ndogo. Kwa nini mng'ang'anie biashara ndogo mtazifanya na sisi wazawa tufanye biashara gani? Haiwezekani. Hiyo ni sahihi, hata mimi naunga mkono. Yaani Mkenya aje hapa auze kiatu cha mkononi na Mtanzania, Mkenya aje awe kwa bodaboda na Mtanzania afanye kazi gani? Hatuwezi. Ni ushamba huo, washamba wa Kenya. Hamjatembea. Tembeeni muone nchi huko duniani inavyoendeshwa. Unapokuja mgeni hapa ufanye kazi ambayo mwenyeji haiwezi kuifanya, hana fursa, ndio ufanye. Hala, yani tukuachie ufanye kila kitu, ujazane Kariakoo pale uchukue milango, alafu Watanzania wapate nini? Kwa hiyo jambo hilo mnafanya makosa sana kutujadili na kumtukana rais wetu kwa ajili ya hilo. Mshike adabu yenu. Hii ni nchi ina watu wenye akili timamu na inaendeshwa na watu wenye akili timamu. Tena mshike adabu yenu, msifanye Tanzania ni sehemu kama jaa. La pili, mmekuwa mkisema sana, labda niwaambie Watanzania, mimi nimekaa Kenya, nimekaa Nairobi, nimekaa Mombasa, nimekaa Nakuru, naijua, nimekaa Kakamega, naijua Kenya vizuri. Katika nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda, Kenya ndio nchi yenye maisha magumu. Mnasema mna maisha gani? Watu mnashindia malungi kila siku. Katika Wakenya kukutana nao 100 wanaokula chakula kinachotakiwa kuliwa na watu, katika Wakenya 100 ni Wakenya 10. 90 yote wanashindia sukuma wiki, wanashindia kidali, wanashindia sima. Uongo? Uongo? Si ndio chakula chenu hicho Wakenya? Hivi Dar es Salaam utailinganisha na Nairobi kweli? Na Wakenya wengi sana makazi yenu, mfano iangalie Mathare ilivyo, iangalie Korogocho, iangalie Kibera, Kawangware, hivi utailinganisha na mji gani hapa Dar es Salaam? Mji gani unaweza kulinganisha na maneno niliyoyataja? Kibera, mfereji wa mavi unapita hapo, mtu anajenga juu. Korogocho, Mathare, Kariobangi kule kote, choka mbaya. Leo nyinyi mnaweza mkalinganisha na maisha ya Tanzania. Mtanzania wa kawaida anamiliki smartphone kama hii.
Nyinyi watu mbona uwezo wenu mdogo wa kufikiri? Nyinyi mnatujadili kuhusu maisha. Mnasema eti njoo uchukue viwete wako hapa. Hivi Mtanzania gani anakuja aweze kuja kuomba Kenya? Atamuomba Mkenya gani mwenye maisha? Mtanzania yupi atakuja kuomba Kenya? Wakati wa Kenya wenyewe mnalala njaa. Mtampa Mtanzania gani maisha Kenya? Wacha tukwambieni, tuwapashe, hamjui maisha. Mnataka kudanganya watu. Watu wenye maisha Kenya ni watu wa aina tatu tu. Ni wale wa Somali, Waarabu na Wahindi ndio wenye maisha Kenya. Nyinyi wengine wote mlio Kenya ni jua kali tu. Mna maisha gani? Mahoteli yote mazuri ni ya Wasomali, majumba ni ya Wasomali. Nyinyi wengine hali mbaya. Hamna maisha. Turudi kwenye swala la ombaomba. Wallahi hakuna Mtanzania anaomba Kenya. Hayupo. Hayupo Mtanzania anayeomba Kenya. Hayupo. Kwanza Wakenya hawana desturi za kutoa. Labda wale Waislamu misikitini basi. Lakini Mkenya umkute barabarani akupe hela, hakupi. Ye mwenyewe hana. Kumiliki shilingi 1,000 Kenya ni shughuli. Mimi nimekaa Kenya bwana. Nimekaa, walikuwa wananishangaa, nilikuwa nakaa hoteli. Nalipa shilingi 3,000 kwa siku mimi. Nimekaa zaidi ya miezi nilikuwa mpaka nikapanga nyumba. Kwa unaposema Kenya naijua. Haya, ukitaka kujua ni nchi ambayo watu wake hali ngumu, chukulia lesho ya chokola Tanzania na Kenya. Hivi nchi gani inaongoza kuwa na chokola kwa Afrika Mashariki? Kenya inaongoza kuwa na chokola wengi. Kenya ndio nchi yenye chokola wengi, kuonesha kwamba hali mbaya ya maisha. Leo mnavimbewa kideri na sukuma wiki, mnakuja kuisema Tanzania. Mtu atoke hapa aje aombe Kenya, ataomba nini Kenya? Shikeni adabu yenu bwana. Hii Tanzania ni nchi yenye watu wenye heshima. Na Rais Samia ni rais halali. Nyinyi anakuumeni nini? Hata akiwa mwanamke ndio rais wetu, akiwa mama rais wetu, akiwa vyovyote rais wetu. Labda nimalize nini nikwambieni kama mjui. Naona mjui, ni ushamba na udanganyeni. Huo uhuru wa Kenya, Jomo Kenyatta kutoka jela. Wallahi kama sio wa Tanzania, Kenyatta asingetoka jela. Ili mjue wa Tanzania ni magentleman, ni watu wenye uwezo. Aliyekuja kuzungumza na wazungu Kenya ili mzee Jomo Kenyatta atoke jela alikuwa ni mama yetu mmoja, alikuwa ni Mwalimu Nyerere, anaitwa Bibi Titi Mohamed. Yule Bibi Titi Mohamed, yule mama alikuwa wakati huo bado chali, bado young, bado mwali. Alikuja paka Mombasa pale Tononoka, na aliitwa na mzee Jomo, alituma delegation Kenyatta, akamwambia nendeni mumfuate huyu mama, anaweza kuja kuongea na wazungu akanitoa. Akaenda mama wa Kitanzania akawalaghai wazungu, akaongea nao kwa ufasaha. Maneno aliyoyapanga wazungu ilibidi wacheke. Wakaenda kumtoa jela Kenyatta. Leo mnasema Watanzania hawana maana. Huo wema tuliokufanyeni ni mdogo. Nataka nikuhesabieni. Na ushahidi, someni historia, msomi wa shamba nyinyi. Na baada ya hapo kitaka kuhakikisha kwamba yule mama ndio aliyemtoa, yule mama alikuja kutofautiana na Nyerere, Nyerere akamfunga maisha. Wallahi wa billahi wa tallahi, Jomo Kenyatta alikumbuka wema wa yule mama, alituma delegation ya wajumbe wakaja kumuomba Mwalimu mtoe yule mama. Nyerere akamtoa yule mama kwa heshima ya Jomo Kenyatta kumuomba kwamba yule mama ndio alifanya mimi nitoke jela. Leo mnakuja kusema nini hapa? 207 pale wakati wa Mwai Kibaki Kenya, si mlikuwa mnauana kama kuku nyinyi? Nani aliyekuja kuifanya Kenya ipate amani kama sio Tanzania? Nyinyi watu mna adabu kweli nyinyi? Mnaweza mkaitukana Tanzania nyinyi? Aliondoka hapa rais mstaafu William Benjamin Mkapa, ameshafariki mzee wa watu. Akaondoka na rais wa nchi hii mzee Jakaya Mrisho Kikwete, mzee wa Msoga. Walikuweko yule rais wa Ghana kama sikosei, mzee Kufuor. Alikuweko rais mstaafu wa South Africa Thabo Mbeki. Wote walishindwa. Kofi Annan alikuja, alishindwa kuleta umoja wa Wakenya. Alishindwa. Alipofika Jakaya Kikwete na mzee Mkapa, akamchukua Odinga, akamchukua mzee Kibaki, wakakaa faragha. Mzee Mkapa na Rais Kikwete ndio walikaa na mzee na rais wa Kenya.
Wakamwambia bwana, tengeneza hivi, itabidi tubadilishe katiba kwa muda iwe hivi, tumpate waziri mkuu tupate amani. Sio Tanzania ndio ilileta amani Kenya. Leo mnataka kujifanya nyinyi mnajua sana. Sisi hakuna chochote tulichokuja kuwekeza kule Kenya cha maana. Nyinyi hapa kwetu mna mabenki, mna mani. Ni wa Kenya mmejazana hapa. Ndio mnaofundisha watoto wetu hapa. Ni nyinyi wa Kenya. Leo mnaleta maneno ya kiburi kiburi tu hapa bwana. Msituletee maneno ya kihuni. Watanzania ni watu wastaarabu sana. Watu wastaarabu sana sana. Acheni kutisha watu. Msimtishe rais wetu, mwacheni yale bata. Hii ni nchi yetu. Sasa nimalizie na tangazo ili nalitoa, watu wote wakae standby. Siku ya Ijumaa ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, Ijumaa saa 2:30 usiku tutakuwa na debate kupitia mitandao yetu ya YouTube, tutakuwa live. Kwa hiyo watu mjiandae. Debate hiyo itakuwa baina yangu mimi Mwaipopo na Mwalimu Ndacha kutoka Kenya. Yeye atakuwa Kenya, mimi nitakuwa Tanzania. Tutafanya mjadala wa hatari sana. Anisa moja tu Kenya na sisi tuko sawa. Kwa hiyo saa 2:30 kwa saa za Afrika Mashariki, watu wa nje jiandaeni. Mada ya kwanza, siku ya kwanza tutafanya siku tatu, siku ya kwanza Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Muda ni huo huo. Ndacha nimempania sana na yeye ametaka sana tufanye naye dialogue, na mimi nimependa, nimepokea fursa hii. Nataka nimuonyeshe kwamba Uislamu ni dini. Mada ya kwanza, Ukristo na Uislamu, ipi dini ya haki? Yaani baina ya Uislamu na Ukristo, ipi dini Mungu ameiridhia kuwa dini? Ipi dini ya Mungu, dini yake Mungu anaoiridhia ni ipi baina ya Uislamu na Ukristo? Hiyo ndiyo mada. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, mtatuona live, tutakuwa live. Siku ya pili mada itakuwa nani alimpa utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya Jumamosi. Siku ya Jumapili itakuwa mada ya tatu, Biblia na Qur'ani, kipi kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu? Kwa Kenya na mimi Mwaipopo tutakuwa live, Ndacha atakuwa Kenya. Dunia sasa hivi ni kijiji. Dunia ni kijiji. Tumesema mada ya kwanza siku ya Ijumaa itakuwa Ukristo na Uislamu, ipi dini ya kweli mbele ya Mungu, dini ya haki na dini aliyoridhia Mwenyezi Mungu? Hiyo ndio mada yetu ya kwanza. Mada ya pili, nani kampa utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mada ya tatu, Biblia na Qur'ani, kipi kitabu cha Mungu? Kwa hiyo ndugu zangu, kaeni mkao wa kula. Hizo ni mada tutakazozizungumza siku ya Jumamosi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10, muda saa 2:30 baada ya sala ya Isha. Kwa hiyo watu wote muwe wazi. Chaneli zitakazorusha, chaneli itakayorusha vipindi hivyo, TV ya kwanza itakayohusika ni TV ya Kikristo inaitwa Biblia Nuru ya Ulimwengu. Biblia Nuru ya Ulimwengu itakuwa live. Kwa hiyo mnaweza mkaingia huko mtaiona siku hiyo. Biblia ya pili ni Mwaipopo TV. Hii tunayozungumza hapa itakuwa live. Television ya tatu ni Mwalimu Chaka TV. Kama zitaongezeka zingine tutaendelea kukutaarifuni. Kwa kaeni mkao wa kula, Waislamu, Wakristo na msiokuwa na dini, ili muone mtanange mjadala wa kielimu wa maandiko kutumia Biblia na Qur'an. Sasa yule mtu anayetaka kumjua Mwaipopo, anaijua Qur'an, anaijua Biblia, anajua mjadala, ajiandae ili aone kwamba kweli tunayo elimu ya kufanya mijadala na wasiokuwa Waislamu. Hiyo ndio mada yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Mafuta yanapatikana, tunafungua hapa saa 4 asubuhi, tunafunga saa 12, saa 11 jioni. Watu wa dini zote, kabila zote, hatubagui. Wewe njoo utapata huduma. Kama una jini wa kupanda, tunakutoa hapa hapa bila wasiwasi, na ulipi unacholipia chupa hii ya mafuta shilingi 20,000 tu. Mungu ibariki Tanzania. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.